Kipindi napita hapa sijamuona. Au huyu ndo Israeli mtoa roho? Lakini hapana, labda inaweza kawa wenge wangu. Ngoja nigeuke nyuma nimwangalie vizuri.
Sufuria, nimeamini kama wewe ni mwema na asante sana. Na mama yangu mpaka sasa amepona na anaendelea vizuri.
Usijali Arafa, kwani binadamu wanapata matatizo na matatizo hayo husababishwa na binadamu wenzao ambao wenye roho mbaya na tamaa ya mali. Ila usijali Arafa, niko pamoja na wewe. Hakika wewe ni mtoto mzuri sana, pia ni mtoto mwema, ndio maana nikaamua kukusaidia, na wewe pia ni msaada wangu.
Sufuria, nimeamini kama babangu mdogo ni mbaya. Unaweza ukaniambia mpaka sasa ana lengo gani na familia yangu?
Hapana Arafa, ila kwa kuwa mpango wake wa sasa umefeli, basi atakuwa anajiandaa na mpango mwingine. Unachotakiwa kufanya Arafa, usilale, maana ukilala kwenye ngome yako ana uwezo wa kuvamia na akasababisha makubwa zaidi ya haya yaliyotokea.
Sasa sufuria, kipindi naenda nyumbani nimeshika yale majani, nilikutana na mwanamke amevaa mavazi meusi na niangalia sana. Unaweza ukaniambia kwamba yule ni nani?
Yule si mtu wa kawaida, ila ni jini, na yule ni jini mmojawapo waliotumwa ili kuja kunichukua. Hivyo Arafa, ukikutana siku nyingine na mtu ambaye humuelewi, usisubutu kumwambia chochote kunihusu mimi, maana ukijaribu kusema chochote kinachonihusu mimi, basi utanipoteza na hutonisikia wala kuniona tena.
Sasa sufuria, sihitaji kukupoteza, naahidi nitakutunza.
Wakuu, mbona kila analolifanya linaishia njiani? Maana kila analolifanya linakuwa na kipingamizi kikubwa sana. Na inakuwaje kwaje mtoto mdogo kama yule ananizidi nguvu kiasi hichi? Maana amekuwa pingamizi sana kwenye kazi zangu. Naona ananiingilia ingilia sana, mpaka ananipa mashaka na nguvu zangu. Najihisi kama sina nguvu kubwa kama navyodhania. Inakuwaje kwaje hapo mkuu?
Sio kama nguvu ni ndogo, ila wewe unazitumia hizo nguvu vibaya, na unatakiwa kwa sasa utoe sadaka. Tokea tumekupa huo uchawi, ulitakiwa utoe sadaka, lakini wewe umekuwa mtu wa kuzitumia tu hizo nguvu na ukumbuke kabisa kutoa sadaka.
Kafara? Kafara ipi hiyo mkuu? Maana nipo tayari kwa chochote kile mnachosema, ili niweze kutimiza malengo yangu na nitimize dhumuni langu. Kwa hiyo wewe niambie chochote kile mkuu, niko tayari kukusikiliza.
Unatakiwa uje na damu hapa kwenye hiki hiki kilinge cha mzimu, unatakiwa umwage damu hapa, kisha ndipo utakapofanikisha mambo yako yote na nguvu zako zitazaliwa upya.
Sawa mkuu, nipo tayari kwa hilo.
Wewe usipite hiyo njia.
Ah, ni wewe tena Arafa? Mbona umenisimamisha ghafla na kwa nini nisipite hii njia?
Kwa siku ya leo hiyo njia sio nzuri kwako, unatabidi ubadilishe njia na upite sehemu nyingine.
Halafa huyo kijana unayemwona mbele yako ana matatizo makubwa sana. Mpaka sasa kuna jini mbaya anamfuatilia, na huyo jini ana dhamira mbaya juu ya huyo kijana. Hivyo ninakuomba umsaidie.
Sufuria, Kwa nini unanipa majukumu makubwa wakati mwili wangu ni mdogo?
Hapana Arafa, wewe si mtoto. Watu wa kawaida wanaweza kukuona wewe ni mdogo, lakini wewe ni una nguvu na ni mkubwa. Majini wote wanakuogopa. Pia una nguvu ya kimalaika na nguvu ya kiungu.
Sawa sufuria, kwa hiyo nifanyeje?
Inabidi umsaidie huyo kijana.
Sawa.
Mume wangu. We mume wangu. Mume wangu. Mbona unaonekana una mawazo sana wakati muda sio mrefu hapa ulikuwa uko sawa, imekuwaje tena?
Hamna mke wangu, ila sipo sawa tu, hata akili yangu pia nahisi kuchoka sana. Yaani naona kama nimevurugiwa akili, maana kuna mambo yananichanganya sana. Kwa hiyo ungeniacha tu mke wangu nitulie ili akili ikae sawa.
Lakini mume wangu, usiponishirikisha mimi sasa utamshirikisha nani? Mimi ni mke wako, unajua nitakuwa uniambie kila kitu. Sasa unapokuwa unanificha mimi nashindwa kuelewa unawaza kitu gani.
Unajua mke wangu, sisi wanaume kuna muda tunapitia wakati mgumu sana. Kuna muda tunapitia wakati mgumu mpaka napelekea kuchanganyika. Inafikia wakati tunapitia wakati mgumu ambao hatuwezi kusema katika jamii, maana tukisema itakuwa tumetoa wanaume wetu. Kwa usijali tu, naondoa shaka kuhusu mimi mke wangu, maana nitakaa sawa tu. Alafu vipi kuhusu huko tokapo, wanaendeleaje?
Huko wanaendelea vizuri kabisa. Nimemkuta Mama Arafa kakaa kwenye mkeka pale. Ni mzima kabisa wa afya. Ila nilijaribu kumuuliza una kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua, akaniambia hata mwenyewe haelewi.
Kama ni hivyo wanaendelea vizuri, basi ni jambo jema pia mke wangu. Kwa hiyo inapendeza sana mke wangu kama anaendelea vizuri, na ni jambo tu la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo una maana Mama Arafa ni mzima kabisa na anaongea.
Ni mzima kabisa, anatembea, anaenda, anarudi, ni mzima kabisa. Mbona kama umebadilika ghafla? Basi sawa, mimi ngoja niende jikoni.
Zulu, hivi unaweza kuniambia kuwa yule binadamu unayemfuatilia unahitaji nini kutoka kwake?
Hapana, kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuuliza hivyo kwa sababu nimekuona sio chini ya mara tatu ukiwa unamfuatilia yule binadamu. Alafu nahisi unajua kabisa kuwa sisi na binadamu ni vitu viwili tofauti. Ila nashangaa wewe kukuona kuwa ni mtu mmoja ambaye unapenda sana kumfuatilia binadamu. Hivi unaweza kuniambia kuwa una lengo naye gani?
Hapana, yule binadamu nina kazi naye, na hivyo ili niweze kufanikisha hiyo kazi lazima nimtumie yule.
Ah, Zulu, usinione nacheka ukajua nacheka kuwa nina furaha kubwa, ila nashangaa sana kwa kuwa unaniongopea. Mimi najua kabisa wewe umekuja hapa duniani kwa lengo lingine, lakini sio kufuatilia ile sufuria.
Wewe elewa hivyo.
Anaonekana yeye kwa nia njema kabisa, na anaonekana ni mpelelezi.
Na amekuja kunipeleleza mimi. Sasa natakiwa niwe naye makini sana ili asije kunipindua na asije akaharibu kazi nzima.
Odi. Odi.
Karibu.
Wewe ni mzima?
Mzima wa afya.
Ah. Ni jambo la kushukuru Mungu sana. Kipindi ulivyokuwa mgonjwa tulipambana sana na mumeo ili uweze kukaa sawa. Hapa ndo nimeamini kitu kimoja. Sehemu ambapo yupo Mungu hakuna jambo baya linaweza kumkuta mja wake. Shukuru sana Mungu shemeji yangu.
Asante sana shemeji. Hata nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kuwa nawe pia ulikuwa ni sehemu ya watu ambao walipambania maisha yangu. Asante sana. Sina cha kukulipa, ila Mungu natakulipa.
Usijali shemeji. Huyu bosi wangu nimemkuta hapa?
Yupo, ila yupo upande wa kibarazani.
Yupo hivi? Ah, bosi. Kumbe upo hapo bwana?
Ah, karibu bwana, niko hapa. Karibu Alibuti.
Asante. Bosi. Mbona kama nashindwa kuamini? Maana nimemwona shemeji yupo mzima akiwa hai.
Libuti, hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana hata mimi sikutegemea kama shemeji yako atakuwa sawa. Ila siku zote anakuambia kwamba jambo la Mwenyezi Mungu ni la Mwenyezi Mungu tu. Na binadamu ndio huaga anapenda sana kufelisha maisha ya binadamu mwenzie. Lakini Mwenyezi Mungu akishapanga na siku yako ikishafika, basi binadamu hawezi kupinga. Ila kwa sasa tubidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa shemeji yako amerudi katika hali yake ya awali. Basi ni jambo nzuri sana.
Kweli kama ulivyosema, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maanake Mungu akilipanga lake kweli lazima litimie. Ila bosi, ujue mimi mwenyewe na matatizo makubwa sana.
Ni matatizo gani tena Libuti?
Kipindi nipo nyumbani leo, alikuja mwanamke mmoja. Ujio wake nilikuwa kutatanisha, na alikuja alikuwa anadai anahitaji viwanja, kwamba anahitaji kuwekeza. Kipindi nilimaliza kuongea naye nikawa naondoka, kugeuka tena nyuma, ghafla sikumuona. Manake ujio wake na alivyoondoka ya kutatanisha sana. Na kipindi nilivyokuwa njiani na kuja huku, nilikutana na mtu mmoja hivi kavaa nguo nyeusi. Yule mtu alichoniogopesha zaidi, hata nilikuwa namwangalia akawa aniangalii. Yeye aliangalia upande mwingine kabisa. Nilimtazama kwa dakika kadhaa, niligeuka kuangalia mbele, nikageuka tena nyuma, sikumuona. Alipotea kwa mazingira ya kutatanisha. Sasa nashindwa kuelewa haya mauzauza yananitokea kwa sababu gani?
Pole sana bwana Libuti. Ila kwa huo ugeni ambao ulipata nyumbani, huwezi jua. Unaweza ukawa ni ugeni wa heri au ugeni wa shari. Ila kinachotakiwa katika maisha yako uongeze kuwa na umakini mkubwa. Kwa maana siku zote unatakiwa ujilinde naye Mungu pia akulinde. Ila kwa sasa itakubidi uongeze umakini. Utembeapo, ulalapo, pia usiache kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa maana hii dunia ina vitu vingi sana. Hata huyu ambaye unakutana naye njiani inawezekana akawa labda ni mtu mbaya na akiwa katika mambo yake. Lakini ni hivyo tu.
Kinachotakiwa kwamba muda wote uwe makini sana kumweka Mwenyezi Mungu mbele, ili mradi usije ukazulika.
Asante sana bosi kwa kunishauri. Ila kwanza cha kushukuru shemeji kuwa mzima, manake naona hata kazi zetu za shamba zitaendelea.
Ni kweli kabisa, hata ile kazi ya kwetu tulistopisha kwa ajili yake, ila kuanzia sasa au kesho au wakati wowote itakubidi uende shambani ukaimalizie ile kazi.
Basi sawa. Mimi ngoja nikuache kidogo, maana nilipita mara moja hapa kuwaona. Mimi ngoja niende hivi.
Haya, karibu bwana.
Naona siku hizi una kazi ya kufanya, kutokuja kwa watu tu. Si mwenzangu umekuwa malaika wewe. Naona umekuwa mtetezi sasa hivi wa kutoa misaada.
Wewe unamaanisha nini kusema hivyo? Mbona kama sikuelewi? Unaongea utumbo gani?
Kipi usichokielewa hapo? Au jambo gani ambalo hujalielewa mpaka sasa hivi? Na kutokuja kujipendekeza tu kwa kakaangu, na nahisi wewe ndo mshauri wake sasa. Yaani naona kama unajipendekeza kwa pembeni yake na unamshauri sana kakaangu, ujinga ujinga tu unaofikiria wewe. Sikia nikwambie, kama unahisi kujipendekeza kwenye ile familia ndo utalipwa, pale ulipwi kitu. Naona kama unajishobokesha tu ndugu yangu. Nisende mbali pia. Naona nikwambie kitu kimoja. Hilo jambo unalolifanya itakuja kukugharimu siku moja. Na sio leo tu, ila utakuja kujutia na utanijua mimi ni nani, kama Kunzenza au nani. Maana umekuwa kielele sana. Sasa wewe endelea hivyo hivyo unavyofanya, utakuja kuiponza familia yako.
Alafa, uliwezaje kugundua kuwa ile ndio dawa sahihi ya kumponyesha mamako? Au kuna mtu yoyote ambaye alikufundisha au kukuelekeza kuwa ile ndio dawa ya kumponyesha mamako?
Baba, wakati tukiwepo shuleni mwalimu atufundishaga dawa za kawaida za binadamu na dawa za mitishamba.
Hapana. Sawa. Na ile dawa uliyotoka nayo kwa mganga, uliwezaje kugundua kuwa ile ni sumu, wakati mimi nilienda kwa mganga na niambia kuwa ile ndio tiba sahihi ya kumponyesha mke wangu, na wewe ulizungumza kwa kinywa chako kwamba ile dawa sio sahihi na nisimpatie mamako atakuja kufa. Uliwezaje kugundua hilo swala?
Baba, mimi siamini waganga kwa sababu waganga ni waongo, ni matapeli.
Ila kiupande ni kweli mwanangu, kwa upande wa waganga muda mwingine hata mimi waga siwaamini. Pia mwanzo nilikuwa nakudharau sana mwanangu, nilijua tu ni mtoto, siku zote na akili ya kitoto, lakini kwa hiki ulichokifanya, hakika mwanangu, wewe ni mtu muhimu sana katika familia yetu. Na pia najivunia nimepata mtoto ambaye mwenye upeo mkubwa na mwenye uwezo wa ajabu. Nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia baba, lakini nachokuomba uwe karibu na mama.
Usijali mwanangu, kwa kilichotokea upande wa mamako hakitoweza kutokea tena. Pia nitahakikisha namlinda sana mamako. Sawa mwanangu, eh?
Sawa baba.